Nisikilizeni niwaambie kitu.
You know, my children, listen.
Nina uhakika kabisa Tanzania hii baada ya miaka michache sana nitakuwa mmoja wa watumishi ambao watu wengi sana watanifuatilia sana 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 zaidi.
I'm sure here in Tanzania, after years, few years, I'll be among of the ministers who most of people, they will follow me more and more.
Kwa sasa hivi inaweza ikaonekana kama vitu ninavyoviongea hivi ni vitu fulani hivi ambavyo tu vya kawaida fulani hivi kwa majira haya, lakini na muda nitakuwa mmoja wa watumishi ambao semina zitakuwa nyingi, mikutano itakuwa nyingi, nitakuwa na conference nyingi kwa ajili ya kufundisha vitu ninavyokueleza.
For now, it might be seeing things I'm talking that are just like normal things in this season, but the time I'll be among the minister who seminars will be more, there will be more conferences. I'll be having more conferences for I to teach the thing I'm telling you.
Unajua sio jambo rahisi kuchallenge tayari, niseme elimu tayari iliyopo.
You know, it is not a simple thing to challenge the knowledge that it is.
Elimu iliyopo katika kanisa ya makanisa ambao ni dini,
The brothers' knowledge that is the region,
dini zile kubwa zilizopo hapa Tanzania, walipiga pini, walifunga kufundisha mafundisho ya nyota.
the big, the great religion, which are here in Tanzania, they put a pin, they close to teaching the teachings of stars.
Ilikuwa ni dhambi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
It was a sin. It is impossible.
Utafikiri kama ni kitu ambacho ni dhambi kubwa, lakini mimi nataka kukueleza ya kwamba vitu ninavyokufundisha hivi ni moja ya malango ya mafanikio katika maisha ya mtu.
You will think that it is a thing that it's a very big sin. But I need to tell you that the thing I'm teaching you are one of the doors, the doors of prosperity in the life of a person.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndio maana ninaweza nikaviongelea kwa sasa.
And that's why I can talk with now.
Kuna wengine wataelewa, kuna wengine wataona kama kawaida, lakini ninachokifanya ni mbegu ninayoipanda na majira yamesogea ambayo vitu hivi watu wengi watavitamani sana.
Others they will understand. Others they will see just normal. But what I'm doing is a seed I'm planting. And the season are very near for these things. Many people will wish to have.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Praise Jesus.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap hand for Jesus.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap hand for Jesus.